Ya kuangazia Simba Sport Club, timu ambayo ina maskani yake pale Msimbazi Kariakoo jijini Dar es Salaam, katika mechi yao ambayo inakwenda kuchezwa siku ya Jumamosi saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki dhidi ya Jwaneng Galaxy kutoka Botswana. Sasa tuwageukie Dar es Salaam Young Africans, wananchi kutoka pale Jangwani Kariakoo jijini Dar es Salaam. Siku ya Ijumaa tarehe 24 mwezi wa 11, Young Africans ya Dar es Salaam walicheza mechi ya kwanza dhidi ya RS Belouizdad kutoka pale nchini Algeria, ambapo Young Africans ilipoteza kwa magoli 3-0. Jayala Isco, Young Africans walipoteza mechi ya kwanza dhidi ya RS Belouizdad.
Naam. Yeah.
Unadhani udhaifu wa Young Africans katika mechi hiyo ulikuwa ni upi?
Udhaifu wa Young Africans kwa mechi hiyo ya Belouizdad ambayo ilichezeka siku ya Ijumaa ni kwamba ni counter attack ndio zilizowaadhibu Young Africans kupatia magoli ya kwanza, goli la pili pamoja na goli la tatu, japokuwa goli la tatu ilikuwa na mipango mingi mpaka Belouizdad wakawa wamepata goli la tatu, lakini ukirejelea kwenye mchezo wote kwa ujumla ni kwamba Young Africans aliperform vizuri, Belouizdad naye aliperform vizuri kwa nafasi yake, japokuwa ndio hiyo ni Young Africans alimiliki mchezo, Belouizdad akamiliki magoli, kwa watoto mjini wanavyosema hivyo.
Naam.
Kwamba ushindi tunaangalia live, tunaangalia ubao unasomaje, tunamtee mshindi ni nani. Young Africans na Belouizdad walituonyesha mchezo mzuri ambapo kocha Gamondi alionyesha spirit ya upambanaji kwa timu yake, kwa sababu sasa hivi ni makocha wachache sana ambao wanaenda kwenye mechi za ugenini, sasa mashindano makubwa wanaenda wajilipua.
Afa najilipua.
Mtu kama huyo tunamuona Pep Guardiola, Carlo Ancelotti Real Madrid ni makocha ambao wameweza kuleta performance ya wachezaji kwamba tunaenda ugenini, lakini ugenini tukacheze kama nyumbani, na timu ambapo inaweza kupata matokeo hasi au matokeo chanya, yote yanawezekana kwenye mpira.
Naam.
Belouizdad walikuwa vizuri kwenye mpira counter attack ambapo ndio iliwawin na wakapata magoli kupitia njia hiyo.
Na unadhani kukosekana kwa Djigui Diarra katika lango la Dar es Salaam Young Africans pengine kulizaa magoli hayo?
Kukosekana kwa Djigui Diarra langoni kwa Young Africans inaweza nikasema inaweza ikawa ni moja ya sababu, pengine sio moja ya sababu. Inaweza ikawa ni moja ya sababu kivipi? Kwa sababu Young Africans mara nyingi wanapenda kutumia goalkeeper na yeye awe anaanzisha mashambulizi ambayo ni wanaita footwork. Footwork ya Metacha pamoja na Diarra ni vitu viwili tofauti.
Djigui Diarra.
Footwork ya Diarra ni nzuri zaidi, anaweza akapress mipira. Hata baadhi ya magoli ya Young Africans yameanzia kwa build up ya Djigui Diarra, anapasia namba sita, namba sita anamwangalia namba 8 au anaangalia pembeni wings zimekaje, lakini kwa Metacha hatukuona kitu kama hicho, na bado magoli yaliyofungwa kama goli la pili, goli la pili Metacha alidive vizuri, lakini sikutegemea kama ule mpira angeukosa kwa sababu alivyoweka mikono na alivyodive na mpira pamoja na ukiangalia mfungaji wa goli ni uzembe wa golikipa moja kwa moja, naweza kusema Metacha hakufanya kazi yake ipasavyo.
Mechi iliyopita ulizionaje?
Performance zilikuwa nzuri kwa wachezaji wote watatu, inaitwa map ya Young Africans. Map ya Young Africans ilikuwa vizuri japokuwa Belouizdad waliwini kuficha mianya ile ya Pacome na Max au Aziz Ki kupata mipira kwa uharaka. Aziz Ki alikuwa amelindwa wachezaji zaidi ya watatu mpaka wanne. Max pia na yeye kila kona anapoenda anakuwa na mtu. Pacome ndo alimwacha kama free, lakini wakajua kwamba hawa wachezaji wawili wana uhatari zaidi kuliko Pacome. Pacome ni mzuri akiwa anapiga pasi za kupenyeza, lakini Max ni mzuri akipiga, ana uamuzi wa haraka, anapiga shuti hata nje ya boksi. Aziz Ki pia na yeye vile vile. Kwa hiyo Belouizdad waliwini zile njia za Pacome kupitisha mipira kwenda kwa wachezaji wawili, ndio maana Young Africans walishindwa kupata goli na Aziz Ki pamoja na Max walifichwa kwa njia hiyo.
Mechi Young Africans ilichezwa kama ilivyokuambia awali tarehe 24 Ijumaa ya wiki iliyopita, ambako Young Africans iliweza kupoteza. Jumamosi Young Africans itakuwa dimbani kukabiliana na National Al Ahly, moja kati ya klabu bora kabisa barani Afrika. Isco JR, ni siku ya Jumamosi majira ya saa 1 kamili kwa mujibu wa Young Africans ya Dar es Salaam. Unadhani kwamba Yanga ni kipi wakifanye ili kuweza kupata ushindi dhidi ya National Al Ahly?
Mara zote National Yaya akifika Tanzania hususan akicheza dimba la Mkapa anakuwa ana matokeo, tunaweza kusema ana matokeo ya ushindi kwa sababu timu za Tanzania zimeweza kujua kucheza na National Yaya wakiwa viwanja vya nyumbani. Young Africans wameshakutana na National Yaya mara kadhaa na wenyewe matokeo ni 1-1, 1-0, Young Africans anashinda au anatoa sare. National Yaya mchezo wa kwanza amecheza na Medeama.
Medeama kipindi cha kwanza aliwini kucheza mpira mpaka dakika ya 55 kama sikosei, 55 56, hapo ndo alianza kuruhusu magoli. Walionyesha weak rate nzuri ya performance ya uwanjani, timu yote kwa ujumla, na kushindana majianti wa Afrika tunaweza tukasema hivyo, akina Percy Tau, akina El Shahat ni wachezaji wazuri, lakini kuna mechi ya Medeama walifichwa ndani ya zile dakika 45 za kwanza mpaka dakika 15 za kipindi cha pili. Lakini leo hii wanakuja Tanzania kucheza na Young Africans siku ya tarehe 2 pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Itakuwa ni mechi nzuri na mechi ambayo itakuwa ni mechi ya mimi kwangu nitaiona itakuwa ni mechi ya kiufundi zaidi kutokana na makocha wote wawili wamekuwa ni makocha wenye falsafa ambazo naweza kusema zinafanana. Wanataka wacheze mpira, wanataka washambulie kwa kasi pamoja na kumiliki mpira. Tuangalie mechi ya Al Ahly na Young na Simba. Mechi ilivyokuwa ni kwamba Al Ahly walitaka wamiliki mpira, baadaye wawe na press kwa nguvu. Ndio mchezo ambao wanao Young Africans na wenyewe ni kwamba wanamiliki mpira afu wanatoka kwenye half space yao kwa haraka kwenda kushambulia mpinzani. Mchezo ni mkubwa obvious, kwa sababu ni mchezo ambao unacheza na National Al Ahly, giant wa Afrika. Kwa hiyo kila mtu atakuwa anakuangalia na ndio mchezo ambao kwa wachezaji wa Tanzania naweza nikautem ni mchezo wa kujionyesha wenyewe, kujitangaza wenyewe, kwa sababu mwezi Januari dirisha dogo, kuna wachezaji lazima wataachwa, wengine watasajiliwa, vitu kama hivyo.
Mwezi Januari ni dirisha dogo, kuna wachezaji wengine wataachwa, lakini wengine watakuwa ni ingizo jipya. Si maneno yangu, bali maneno ya Isco Jeiala, mchambuzi anayechipukia katika masuala ya michezo nchini Tanzania. Hii ni BIESHINE Media, hapa tunakutana kuweza kuzungumza dakika 15 ambazo tunakuwa tunazungumza masuala ya michezo na burudani, hasa katika uga wa kitaifa lakini pia kimataifa. Mimi naitwa Luhanuza Tifurukwa. Hapa ndipo tamati ya dakika 15 za sport kutoka hapa BIESHINE Media. Kesho napo ni siku, panapo majaliwa yako Mwenyezi Mungu, na kufuatilia BIESHINE Media. Kwaheri kwa sasa.